Hi guys, my name is Irene Nekesa 31. If you're new here, ni mama yao the best chief chef guys. Wacha niwaambie. Guys, leo nimejificha hapa kwa msitu, sitaki watu wanione. So, guess what? Guess what? Wacha niwaambie. Kuna wakati tulifanya video na Jane Kinuche na nikamwambia nitambuyia jiko. Guys, jiko nimebuy ni niko smart kabisa. Na Jane hajajua. Wacha nikuambie, ni gift yangu ya kwanza kugift mtu, wacha niseme hivyo. So, alafu Jane sijawahi mpea kitu. Nampeanga tu kapesa ka shilingi 10, lakini sijawahi mpea zawadi aione hivi kwa macho. So ni mara yangu ya kwanza guys, nataka tuende na nyinyi nichukue jiko, na nikishachukua jiko tuende tuone reaction yake guys. So ni mama yao the best chief chef. Make sure umesubscribe to my YouTube channel. Tunaingia 70K, road to 100,000. So make sure umesubscribe, tukae hapo tuone reaction ya Jane Kinuche akiwa Bungoma Cave. So tulia hapo. So guys, nime make sure Jane ako ndani. Josephine amempembeleza, anamwambia kuja tuongee, kuja tuongee, kuja tuende niwaonyeshe kwenye jiko iko nimeficha. Yeah. Guys, kwa hii life lazima ukuwe mjanja. Wacha niwaambie, sometimes nasemanga unakuwa mjanja kama Diana Bahati. Diana Bahati, by the way, nakwambianga thank you so much. Umenifunza vitu mob sana, si ndio? Kamdosi kangu. I love, love, love you. So, kuja tuende. Sasa hivi mko poa? Nimekujia hii. Asante kwa kuniwekea. Asante. Thank you. So guys, ni jiko ndio hii. Kuja muone jiko venye iko poa. Kai, ni mzito. Guys, jiko ndio hii hapa, inakaa poa, inakaa expensive. Kama mama yao, Jane hana jiko kubwa. So nikasema niende nichukue hii jiko nimsurprise nayo. Manze, angalia hiyo jiko venye inakaa poa. So, kuja tuende tuone reaction yake. Nimeambia Josephine, Josephine, surprise Jane ndani. Akasema, "Jane, kuja tuongee kidogo, kuna kitu nataka kukuambia." Yes. So kuja tuende. Jane! Jane!
Yes.
Kuja.
Mimi.
Jane ako wapi?
Ozambe.
Jane, uko aje?
Aki Irene. Irene Nekesa 31. Hii nini umebeba?
Shika, shika, sasa hii ni yako. Ni mzito, nimevumilia hapo kubeba. So, Jane, unasema aje sasa mama yao ameshatimiza mambo yake?
Irene. Thank you so much, Irene.
Yes.
Aki asante, Irene.
Karibu.
Imagine, I was not expecting.
Unajua tulikuwa tumekaa hapa na Jane, nilikuja kitambo. So, nilikuwa nimekaa, nikapata photographer wangu hakukua. Alafu alikuwa ameenda kushoot na Josephine. Nilikuwa nimepanga hii plan na Josephine morning. So, guys, nilikuwa nasema sasa nitafanyaje? Jane nikiingia hapo ataniona. So nimeiweka kwa jirani huko, nimeificha huko jiko. So kuingia hapa tena Jane ananiambia, "Irene, nataka tushoot kitu kidogo ya sit down. So, nataka wacha nitengeneze hapa ndani." Naambia Josephine, "Josephine, enda umuongeleshe, umwambie tu story ya uongo." So amemuita ndani. Sijui alikuwa anamwambia
Anakuambia sijamaliza na Josephine. But since amesema she did not expect.
Yes.
For sure she did not expect. Irene, thank you.
Yaani,
I expect, mimi Enda nayo juu ya expect.
Guys, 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 nawaambia tabia ya Josephine mnasema nakuonea. Unaona tu tabia zake sure.
Ngoja.
Josephine hawezi kukuonea kitu mzuri.
Hiyo si is for Josephine.
Tabia hiyo si tabia ya Josephine.
Ah, Josephine.
Lakini wacha niwaambie guys, au ukiona wamekombana hivyo ni masisters.
Ni tabia ya all last borns. Kwako.
Damu moja, hata wakipigana kesho wako pamoja.
Kesho wako pamoja.
So guys, nimetimiza ahadi yangu, nimetimiza ahadi ya Josephine, ya Jane, sorry.
Asante.
Josephine naye anakuwa kwa mdomo kila siku.
Josephine, wewe utaiba baraka zangu. Badilisha jina. Unajua mimi ni first born. Ni mimi nilipewa. So change.
Huyo alipewa Jane akamaliza 4 years, nikazaliwa nikapewa Josephine, haku complain, anangoja mama yangu anakufa sasa anakuja complain.
Ah, wewe badilisha hiyo jina Josephine hadi surely Josephine. Badilisha tu jina. Baraka zote imagine zinaenda kwa Josephine.
Yes.
Anangoja mama yangu akufe ndiye aanze kuniambia nibadilishe jina.
Kwani
Mbona hukuniambia kubadilisha kama mama yangu hapo?
Sasa utaanza kulia saa hii.
hii bwana mama kwani?
Si mbona ungemwambia ni yeye aliniwekea jina, si ulikuwa?
Ni baba alikupea ya mama yake.
So guys, ni gift kubwa sana yenye nimeletea Jane. Jane, hiyo gift nimekutafutia na nikasema hautaisuffer hapa kupika chakula tu, ati sina moto, ati moto ni kidogo.
Irene.
Ndio hiyo jiko nimekuletea ile ya Waluhya yenyewe, ukisonga ugali hapo, kama tunaingia hapa kwa Cape Bungoma, tuko tu sawa.
Hey. Hey, Irene, asante yake.
Yes.
Yaani hata unaona niko speechless juu sikuwa na expect, imagine. Nilikuwa na expect kale kajiko eh. Nimesema tu utaniletea jiko. So nilikuwa na expect
Yes.
Kwani Irene si mdogo, usi expect.
kale kajiko, Irene. So, Irene. Akibarikiwa sana Irene.
Amen, amen, amen.
Aki. Irene.
Imagine I'm jealous.
Aki.
Umesikia vibaya? Si hata mimi nitakuletea pia jiko.
Imagine nimesikia kiwaru.
Fungua Cafe Bungoma.
Hapana, Irene.
Yes.
Irene anakujanga tu hapa. Jenny, umefungua, mumsupport. Jenny, ndio huyo jiko.
Josephine, Josephine hajanialika kwake.
Irene umekuja. Jenny hajakualika, umekuja peke yako.
Imagine. Irene, tumetoka mbali. Ambia Josephine achane
Hajakualika.
Lakini acha ni wewe ulileta Nairobi.
na sisi.
Nairobi.
Ambia Josephine achane na sisi. Imagine hiyo ndio sit down tulikuwa nayo.
Yes. Yes.
Wewe una huyu si aliingia tu katikati yetu na akatufuata.
Imagine.
Hata tukigombana juu tumeanzia wapi Josephine? Kaa kando.
So guys, tunaweza ingia ndani tuingie?
Jiko nimekuja wakupee vitu na ubebe, si hata mimi nibebe tu.
Wacha wakusaidie.
Josephine aliniibia unga siku ingine guys.
Hamwamini.
Lakini last born kila kitu inafaa tu kukua. So you know that behavior last born ni naiba.
Hebu kujeni cheni atuandalie hapa mazuri tukule at least. Tumekuwa na njaa.
Irene, guys.
Cheni sasa.
Irene tumetoka mbali na kumbe hiyo umbali si ya bure.
Josephine, sikuje ukae hapo, unatoroka unaenda wapi?
Nimeachia Irene peke yake jiko.
Ni wivu. Wivu. Josephine ako wapi hivyo? Josephine hata wacha tu nisiseme, but anyway, Irene, thank you so much. Josephine.
Hizi vitu za masisters inafaa tufanyie kwa bedroom. Huwezi kuja kunianika kwa kamera.
Lakini hata ona uso tu inaonyesha tu Irene, uso inaonyesha amekasirika.
Guys.
Irene, thank you. Lakini nilikuwa nimefikiria leo come to
Nilikuwa nimekuahidi, unajua kwa video nilikuwa nimekuahidi nitakuletea Jane, sitaki kupea kitu, at least kasawadi tangu fungue hii duka yako nini hotel, na nikasema pia wacha mimi niweke mkono na pia ulinisupport.
hotel.
Wacha niwaambie kitu ya kwanza, Jane ndio alileta Nairobi, hiyo itakuwa story nyingine. Jane ndiye alileta jiji la Nairobi. Nilikuwa naona building nikizunguka hivi naiona tu hiyo building, nasimama tu hapo nasema niko kwa M-Pesa.
Oh, Afya Center.
Niko tu kwa M-Pesa, hapa tu kwa M-Pesa, na M-Pesa Nairobi iko ngapi? So Jane, thank you so much, umenifunza Nairobi na ukanifunza kazi pia, na appreciate sana. Yes. Alafu na mimi nakuja kumfunza side juu nikiwa the best chief chef kama nini.
Ah, hiyo ni kweli.
Yes.
But mnafunzana, Jenny alikufunza akarudi huko, wewe pia ukamfunza.
Ni kweli. Unajua? Sasa unajua unafunzanga mwanafunzi na anakuja anakushinda.
Anakupita. Si ndio nawaambianga ukipata mwalimu kama Josephine hapa, kuna mtoto alimfunza, saa hizi labda ako lawyer, ako hata kuna wengine wamefunza wamekuwa president kama Ruto.
Anakupita, imagine. Na mbele. Ehe.
Kuna mwalimu tu alimfunza, lakini unapata huyo mwalimu ako ushago.
Na mwalimu ushago. Kumbe.
Josephine, wacha kuchoma. Si ati nini, by the way, acha niwaambie kama kuna mwalimu wako amekufunza na umeenda mbali, mimi siachangi mwalimu Oswana actually. Hata akiniwatch sahi hapa kwa video, huwa namrushia ka 50, namwambia mwalimu asante venye ulikuwa unanitandika viboko. Sasa unaona sasa nimekuwa mwanafunzi mzuri. So kama kuna mwalimu alikufunza hapo nyumbani na hayuko kwa life poa, na wewe uko life poa, make sure unapitia hapo unamsalamia.
Irene, ukiongea hapo kwa mwalimu. Yaani kuna mwalimu alinitukana, huyo sijaimfikiria. Yaani alifanya nikachukia tu huyo mwalimu kusema, but kuna mwenye napenda of course mwalimu Bramwell
Yeah. Yes.
Of course hata venye ungesema tu alikutukana na mjua.
Wanjala.
Na imagine mwenye alimtusi ni my friend. Alafu mwalimu Bramwell pia ni my friend, ni venye Tukienda naye kwake atakula kuku, mimi nitakula sukuma.
Imagine. Yes.
That's my best teacher.
So Jane, unaendelea cha life huku inaenda aje?
Irene aki mi, Irene niko poa kabisa. Niko poa, very nice. So, asante Irene kwa kunibariki. Kazi iko sawa kabisa. Hizi baraka ni wewe ulizifungua na naona unaendelea kuzileta.
Amen.
So, akibarikiwa sana Irene.
Amen.
Aki sina la kusema, ni kusema tu asante.
Asante. Thank you.
Kazi iko poa.
Yeah.
Kazi ya kujiajiri iko poa. Sijui nyinyi mnasikia aje mkijiajiri ama nyinyi mjajiajiri?
Acha nikuambie Jane, kama tu kuna watu wanatembeanga hata tujuangi kama ni usiku ni mchana ama mchana ni usiku.
Na imagine uchokangi, imagine unaamka 4 unalala hata tuseme 11,
Hauchokangi by the way, na pia
Irene nampigianga simu.
lakini usikii kuchoka.
Irene, nimelala.
Irene Josephine sasa hiyo ako wapi?
Ako huko.
Amefika ako huko ndio anatoa.
Huko, chapa huko.
Hajafika.
So ni ile tu pia tunapata, si ati freedom mbaya pia, lakini pia kuna ma challenges, si ati tunasema tuko ngwe, kuna lazima tufanye kazi pia.
Yeah.
Tunafanya kazi ati hatufanyi, na kazi yako acha tuseme ya kujiajiri huwa inakutia nguvu wewe mwenyewe juu ni kazi yako, unasema lazima uifanye, na pia unajipanga, hata ukifanya hauchoki sana.
Unajipanga.
Yeah, hiyo tu ndio advantage tunaona kwa maisha, lakini kuna ma challenges mob huku tunapitia huku nje guys, ama nyinyi hampitii? Nyamazeni hapo. Lazima kuwe na challenges pia.
Lakini hatutalia. Sisi tuko
Hatuwezi
Ah,
sawa.
Hatuwezi complain, but hiyo yote tunaachia Mungu. Tuna appreciate sana kwenye watu mmetutoa, mmetufikisha hapa.
Yeah.
Ili hali wacha nikwambie Josephine, mimi nilikuwa naambia Jane juzi nikisema watu wangu wote wa Kenya, Uganda, Tanzania.
Tanzania.
Unajua hapo kwa Tanzania uko
Hapo
Hata Amerika.
sawa, alafu Amerika wapi, nchi zote, Burundi niko na watu, Kongo niko na watu. So na appreciate sana cause wametushikilia mkono tangu tulianza kazi nao na bado tunaendelea nao na wanaendelea kusubscribe YouTube ya Josephine, mmesonga sana. Alafu Irene naona tunaingia 70K, na appreciate sana, nasema thank you so much. Alafu ya Jane tuko hapa nayo, tuna subscribe tu.
Huyu tutafungua by force. Huyu tunamfungulia by force.
So mtafungua kwa jina la nani?
So si yako.
Lako.
Mtaipata wapi jina langu?
Sasa Jane ako na watu.
Hatujui kwa
Jane tunashinda huku nje tunapikiwa simu, tunasema nataka msichana, mtu akutafute wewe ama tafute Josephine ndio tupeane namba.
ndio apate ya Jane.
Hiyo iko sawa Irene.
So
Mi wacha tu niwaambie the reason why sitaki kufungua YouTube. Me I just want to have time with God. Ukifungua ma YouTube uko busy huko kwa hoteli, kutoka huko unataka kuongea na Mungu kidogo.
Ah, unapea mtu anaimanage.
Ni saa ngapi?
Wewe unakuwa
So unapea mtu anakuwa manager.
Mi wacha tu niwaambie tu ukweli. Mi venye nilisema siwezi drive gari, YouTube sifungui. Hiyo ni msimamo wangu.
Wewe alitaka kuanguka na baiskeli kwa River Nile. Sasa naogopa hadi gari.
Sasa
Imagine gari ni rahisi kushinda baiskeli.
lakini sasa nikibuy gari nitakuwa na driver na YouTube na nafungua Instagram juu ya kazi yangu, niko na kazi. By the way, Irene, nilikuwa nataka unipromotie kwa kazi kangu. Niko na kazi yangu, hiyo nitafungulia Instagram.
Okay.
YouTube ninakuja kwako na kwa Josephine. Mimi nakuwa upote. Sasa si nina support.
Okay.
Nikifungua kura zote tusigawane kura zikuje
Amen.
Kenya, no, Kenya tuko na watu milioni 50.
kwenu.
Wewe ukifungua upate 1 million, Irene ako na 1 million, mimi pia niko na 1 million.
Hiyo
1 million.
Tumebakishia mtu mwingine 47.
milioni yangu nakupea 5 5.
Watu wa Jane
Jane,
Follow Irene, follow Josephine Kinuche.
50% huku, 50% huku.
So ni Jane amesema si hatukatai juu ni sister yetu mkubwa. Unajua tukipishana hapa sasa tutakula mwiko. So guys, tuna appreciate tu sana sana sana, mmetusaidia. Hatuwezi sema kitu. Kama ni kukula tumekula kwenyu, tumekunywa kwenu, mmetuosha, tumelala.
Mkula. Hata tumelala huko.
Yani tuna appreciate sana watu wenye wanatufollow, wanatusubscribe to our channel. So muendelee hivyo hivyo, tuingie. Josephine anaingia road to 50K na mimi naingia road to 100.
100.
So make sure me subscribe to our channel. Tuna appreciate tu sana. And then tunasema bye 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 bye.
Bye bye bye.
Mwah.
Hii jiko naenda nayo. Hii nayo tu kama tumekata kamera. Mimi nitapikia wa kwanza.
Sawa,
Jeni, wewe ni sister yangu. Huwezi kuwa una nini hivyo.
Sasa Josephine, uko peke yako, hii jiko utapika na sufuria gani?
Jeni, inafaa tu nihurumie. Mimi sina mama.
Okay, Jane, sasa business yako inaendelea aje sasa hivi venye tuko hivi umefika? Ehe, tuambie.
Irene, business yangu, unajua niko na business mara mbili, niko na hoteli, niko na bureau.
Yes. Ehe.
So business ya hoteli iko sawa, business ya bureau pia inaendelea vizuri. Yeah, lakini still niko na wasichana, unaona bagi zimejaa pale. Niko na wasichana hapa wenye bado hawajachukuliwa.
Ehe. Aya, uko nao hapa nje?
Niko nao.
Aya, na Wale wamekaa hapo, hiyo kikundi kubwa.
Kuna wasichana hapa. Hao warembo warembo unaona hapo nje.
Yaani Jane umecheza hivi watu na mimi sijui. Unajua nimewapita, mimi sikuwa nawajua. So unaweza waita at least tuwaonyeshe, kuna labda mtu atapenda mtu wake.
Irene, hiyo ofisi ni kubwa.
Kulingana na kazi, mtu anataka kuangalia sura at least aone msichana venye anakaa.
Wengine wanaangalianga
So guys, wacha tuwaone wasichana wa Jane. By the way, bureau yake inaendelea. So guys,
My girls, my girls, come, come. My girls. Wasichana wangu, kujeni. Come say hi to the people.
So guys, Jane, wacha tuonyeshe wasichana. Kuna wenye wanataka kuona sura.
Hata wengine Hata wengine wako nyumbani wananifulia.
Kujeni, kujeni, kujeni. Ati kuna Wako home, wengine wako home.
Wako wote Irene. Wako home.
Ah, ukoaje mama? Unakaa poa. Sasa kasichana kapili hata pia tunakapeana for free.
Ah, huyu aende Irene, huyu tupeane free. Huyu hatujaji kitu.
Irene.
Kai. So,
Irene. Irene, mimi tu nakwambia tu ukweli. Tumekaa hapa, Jane alianza hii bureau November. Mimi nimekaa hapa hiyo time yote.
Yaani unataka kuenda?
Ngoja. Anakujanga tu, anafikanga anasema wewe unaitwa, wewe unaitwa, ananiachanga tu nimekaa chini. Guys, am I not fit?
Wacha niulize Chocheni. Amekubali kuenda ama hataki? Juu sasa tunaona kwa nyumba yake, hatutaki kumtoe.
Huyo amesema Kwani watu wenye wako na nyumba waendangi wakirudi?
Tuharibu nyumba.
Sasa Josephine sasa ni content creator Irene. Ata Irene create content kwa wenyewe atafanya kazi.
Kama mtu mwenye ako hapo na atakubali kunichukua na nifanye content kwake ama nitoke.
Ati Josephine anaenda kucreate content ama atafanya kazi?
Aya, ukimchukua at your own risk.
No, again, to be serious. It's not all about your own risk. Me, I work. If you allow me to do content and you find I've not worked, you cut my salary, you cut, you chop. But if you allow me to work and do content and I do everything perfectly, guys, you hire me, but I'll do content from your home.
Kitu tu napendea Josephine, watoto wako hataboeka juu Josephine yeye hudance. Josephine hudance.
Na muziki na ukubali hiyo nyumba kukuwa na muziki. Isipokuwa na muziki atahama.
Si muziki tu. 99 volume.
Yaani 99 kwa pia sauti.
So ukimchukua,
Kubali yoyote.
Mchukue vile yako.
But kwa watoto si kudance peke yake. Me, I can take care of children very well. And I even can, me I can, sitaki kuongea
But usimkasirishe. Usikasirishe Josephine. So Jane.
But sikasirikangi.
Josephine,
Josephine, sasa wacha tuulize wasichana juu hao wasichana wako hapo wanafaa kuenda. Sasa wewe mbona unashinda na hapa?
Unauza wasichana.
Anashinda kama yeye ni shosho.
Sawa, tutakataa lakini wewe utamweka pending kidogo.
My people.
Lakini those people are going to take me.
Okay, I changed my name. I'm not the silent but dangerous. I am the business lady.
Yes.
Yes. So, guys, our beautiful people, these are my girls, eh? These are my beautiful girls. Wengine wako kwa nyumba wanafua, wengine wako huku ndani wanapika. Guys, nimebarikiwa sana. So, unataka mgani? Do you want Irene? Do you want Josephine? Do you want Faith? Do you want Mercy? Ama you still want Jane? Namba yangu ni 07.
I like Jane because Jane is a good trainer. So, Jane is a good trainer kabisa.
Umekaa hapo kwangu siku ngapi?
Lovable. I've been here, it's now 4 days.
What?
Wow.
Training. Teaching us how to love children.
Good.
And how to do cleanings, general cleaning, and how to cope with a boss. Yeah, something like that. So I love Jane, and my God, we never know.
Amen.
Yes.
And may God bless you.
Thank you, thank you so much. Thank you.
But that English, will children understand? May God bless you. That's what they want. If you want your child to speak good English.
Kuna wale wanataka wasome.
Lakini achana na mama yao, lakini kwa chakula muite. Wako hapa. Watakuchapia chakula, kila kitu itakuwa sawa.
Huyu ukizaa unaacha mtoto nini?
Lakini kila kitu inakuwa perfect kwa chakula iko sawa.
No, mtu akizaa anaacha mtoto leba.
For health. Hata ukizaa niachie.
Unabeba.
So guys, tukienda kumalizia hii video, Jane ako na hapa na Pure na wasichana wako hapa kwa wingi. Smart girl. Unaona kisungu wako nayo. Kama unataka msichana, Jane weka namba hapo. Bosses kujeni mchukue wasichana.
Bila kusahau pia niko na vijana na niko na wamama wazee wenye maybe unataka mama yako alelewe, aoshwe, apakwe mafuta, afanyiwe massage. Niko na wamama wa 35 years, 40. So namba yangu ni 0725 982546. 0725 982546.
Yeah, mimi sina la kuongea kwa sababu Cheni kama msichana wetu mkubwa ameshaongea. Guys, support Cheni Kinuche, mama yao the Bungoma Kef. So, nikiwa ndani mama yao Irene Nekesa 31, make sure umesubscribe to my YouTube channel. Nawapenda tu sana. Mwah.
Sasa nani ataweka? Twende. 1, 2, 3, go.